Sisi mwanangu, nasikitika sana. Yaani toka kaka yako arudi simuelewi, mbona amebadilika hivi? Isa, mbona umebadilika hivi? Huna majibu. Hivi Isa, mwanzo tulikuwa tukikaa tukiongea ndio tulivyokuwa tunaongea hivi? Kwa nini Mungu kanipa kizazi basi cha kuzaa? Afu unanidharau kana kwamba wewe ndio umenizaa mimi. Naongea unacheka. Mbona dharau hivi? Yaani mimi naongea alafu unavuta sigara. Hivi wanangu, angekuwepo baba yenu hichi kinachotendeka hapa kingetendeka tena? Isa, ona sasa unavyomuumiza mpaka ndugu yako. Unatuumiza bwana.
Unamkosea mama sana. Hebu zima sigara basi.
Oh. Kumbe sigara ambayo navuta mimi inasababisha madhara makubwa sana kwenu. Mnalalamika kwamba naniumiza, lakini mimi hamuoni kwamba mnaniumiza zaidi ya hii sigara ambayo mnaona nyie inaniumiza. Mama yangu, labda nikwambie kitu kimoja tu. Ulituzaa watoto wawili na wote ni wavulana, lakini mmesahau kitu kimoja, kwamba mimi ni mtoto mkubwa na huyu ni mtoto mdogo. Nahisi utakuwa hujanielewa namaanisha.
Kelele wewe, unataka kuelekea wapi?
Naomba unisikilize ni kitu gani ambacho naongea. Samahani kama nitakuwa nakukosea, ila naomba unisikilize ni kitu gani ambacho nazungumza. Mama, nadhani unatambua kwamba mimi nilikuwa siishi hapa kabla ya babangu kufariki. Kuna maneno aliniambia, tena maneno ya busara sana. Nakumbuka aliniambia kwamba ishi na hawa ndugu zako vizuri, lakini wana roho mbaya sana, hasa mama yako. Mama, leo nataka nijue hapa kwamba ni nani ambaye amekabidhiwa mali na baba yangu baada ya kufariki. Usiniangalie yani kama hujaelewa kwamba ni kitu gani.
Kelele wewe, hakuna unachokijua wewe.
Oh, sina kitu ambacho nakijua, au sio? Ina maana mimi sina akili, ni punguani. Nimekuuliza swali ambalo
Isa, Isa, unagombania mali za urithi za babako, za kwako ulizotafuta huko ziko wapi? Hivi kwa nini unakuwa hivyo Isa? Kwa nini lakini?
unamaanisha nini kusema hivyo?
Usitafute faida ambayo kwa sasa haina maana kwako.
Hebu nisikilize kwa makini. Unajua labda ni kitu gani ambacho ukielewe ambacho nakimaanisha mimi.
Umeenda da, umetuletea nini?
Oh, unataka kujua ni kitu gani ambacho nimekielewa?
Ndiyo.
Okay, kwamba wewe ndo unamfundisha kiburi mtoto, maana kuanzia nije naona hata heshima imepungua sasa hivi hapa. We mama, hey, naomba unisikilize, tusije tukavuka mipaka. Huyo ni mama yangu mzazi na ninakuheshimu, ila ukitaka nikuvunjie mpaka mama yangu, Hizo mali alizoacha baba yangu, jifanye hujielewi, jifanye wewe ni tapeli, umeona, na uende ukagawe huko kwa wanaume ambao nawagaia. Mamangu, nakuheshimu na nakuheshimu.
Kwa kumbe mwanangu, yote hayo kuzunguka unazungumzia mali.
Oh, ulijua nacheza kombolela hapa.
Usichokijua ni sawa na usiku wa giza.
Naam.
Wanangu, nimewazaa hawa. Davis mwanangu, asiyejua maana usimpe maana. Huijui maana.
Naam.
Unagombania kitu ambacho hukijui na hutaka ukakijua.
Oh. Nagombania kitu ambacho sikijui na sitakuja kukijua.
Ila kaa chini na mdogo wako, labda huenda ukaijua maana.
Mama, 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 mama.
Hey! Usinipande kichwani, usinipande kichwani, nimechoka, nimechoka. Usinipande kichwani.
Nisikupande kichwani, ila nakupa muda. Narudia tena mama yangu, nakupa muda, tafakari kwa umakini, usinifanye labda sina akili mama yangu. Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, ndo afuatie huyo kinyago ambaye.
Usinitie mwanangu kinyago.
Nisikuitie mwanao kinyago.
Kwa kuwa busara zako zimeshuka, usinitie mwanangu kinyago.
Naam.
Sasa ni hivi, nenda unakoenda.
Okay mama yangu, nikutakie maisha mema.
Isa, naomba ukae chini tuongee.
Nikutakie maisha mema.
Isa, naomba ukae chini tuongee.
Hivi dunia kitu gani? Hata sielewi, nanipeleka machakani. Oh, dunia. Oh, dunia.
Bana bro, vipi si? Sikiliza, ongea bana.
Oh. Mama yako amekupa kiburi cha kuniambia kwamba mimi nakusumbua, au kwa sababu natumia sigara, natumia bangi na baadhi ya vilevi vingine. Sikia nikwambie kitu kimoja. Nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Sijui unanielewa? Okay, anyway, nisipoteze muda sana. Juzi tulikuwepo na bi mkubwa pale kwenye kikao. Kuna swala nililizungumza na ulionekana umekaa kimya kwa muda mrefu sana. Davis, mimi ni kaka yako. Swala ambalo nimekuitia hapa, nahitaji kujua kipindi nilivyoondoka baada ya baba yangu kufariki, ni nani aliachiwa mali? Ni kwamba hujanisikia kitu gani ambacho nimekiongea au hujanielewa na maanisha nini? Oh. Nimepata maswali ya majibu yangu.
Badilika basi. Bangi, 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 bangi. Wa bro. Bro, nakuuliza sinaongea.
Acha!
Unafanya nini sasa? Huyu si mdogo wako? Eh?
Unifuate na mazungumzo na wewe sasa hivi.
Touches, baby.
Nikiwa sijiwezi, nataka tu kulala, mwili wote ganzi, nikamuomba Mwenyezi kwa nyingi, inshallah ayatoe maradhi.
Hivi unajua sikuelewi, sikuelewi kabisa. Tumefuata nini huku sisi? Tumekuja kupigana? Tumekuja kupigana na mdogo wako? Hmm? Tumekuja kuchukua mali.
Ndiyo, tumekuja kuchukua mali.
Sasa nini unafanya? Ugomvi? Unapigana na mdogo wako, ndo mwenye mali? Mali anazo nani? Ha? Nani mwenye mali?
Hebu nisikilize basi na mimi niongee.
Unafikiri naweza kuwa kimya kwenye hili? Mimi nataka mali, nataka pesa. Sija kupata ugomvi, kushikana na ndugu, sijui kupelekana huku na huku. Sijafuata hicho mimi. Kama umenishindwa, umenichoka, ni vizuri ukaniambia. Ndio nini sasa eti mnapigana kabisa, yani kaka eti umeshika unapigana. Umekuja kupigana na mdogo wako? Tumefuata mali baba. Kama umenishindwa niambie. Sitaweza maisha bila pesa. Ninachokitaka ufanye mchakato, tuondoke na mali.
Mimi nimekuelewa.
Sio kunielewa tu. Nataka kuona vitendo.
Oh.
Ndio ninachokitaka.
Unajua Zuu, nisikilize kwa makini. Mi najua kabisa dhumuni ambalo limetuleta hapa ni kuja kuchukua mali za babangu. Babangu mimi amefariki na mimi ndio mtoto wa kiume ambaye natakiwa nirisi zile mali, ila usinifikirie vibaya, naomba usinifikirie.
Unachelewa, unachelewa kufanya maamuzi. Tuna muda gani tangu tufike hapa? Hmm?
Zuu, mimi nahisi labda utakuwa hujanielewa namaanisha nini, ila mimi nakuomba nipe siku 2 tu, nitajua ni kitu gani ambacho nitakifanya ili tupate hizo mali na tuondoke. Mimi sio mtu wa kuja kuishi na wazazi hapa kuangaliana. Mimi nina mambo yangu na wewe unajua kabisa nimeacha kazi kule.
Kwanza haipendezi.
Unajua mimi roho yangu inaniuma sana. Yaani sipendi kukuona au kukusikia ukiwa unalalamika kila muda kwa ajili ya hili swala la mali. Zuu, najua unafahamu kwamba mimi nakupenda sana, na kama unaamini kwamba mimi nakupenda, hebu naomba unipe basi siku 2 ambazo nimekwambia. Mbona ni kesho kutwa tu, ili jambo linakuwa limeisha. Okay, anyway, labda wewe ulikuwa una jambo gani la kuweza kunishauri mimi?
Ah, wewe fanya mchakato, fanya utakachokifanya, tuondoke na mali. Chochote kile unachojua, fanya utakachokifanya ili mradi tuondoke na mali. Chochote unachokijua wewe. Umeniahidi ndani ya siku 2. Siku 2, 2 days. Sitakubali kupoteza muda tena baada ya hapo. Nafikiri umenielewa.
Nimekuja, uliniita, sasa sijui hapa tunaongea nini.
Oh, mama, kwanza naomba unisamehe sana mwanangu.
Wewe tena?
Naomba unisamehe kwa kukupotezea muda wako na kukuita sehemu kama hii au eneo kama hili. Okay, nina mengi ya kuongea na wewe
Kama yapi?
mama. Hebu jaribu basi kushusha hata ile pressure. Mimi ni mtoto wako, nimekuita hapa. Hujui nimekuita kwa lengo gani mama?
Tumeacha nyumba, tumekuja huku. Naita kama vichochoroni. Una lengo gani huku?
Hapana, sijakuita vichochoroni mamangu.
Mama, zimepita siku kama 4 sasa kuanzia tutoke kwenye kikao chetu kile cha familia ambacho nilikuita pale nyumbani. Mama yangu, mimi ni mtoto wako, tena mtoto wako wa kwanza ambaye ulimzaa. Sina budi kukuambia kwamba nilikaa chini nikajifikiria sana, na hatimaye nimekuja kugundua kwamba mimi ni mkosaji na nimefanya makosa mengi sana. Mamangu, roho inaniuma sana. Nilikuvunjia heshima mamangu, nilikudhalilisha mbele ya kile kikao pale. Niliongea maneno ambayo hata mzazi mwingine akinisikia nikiwa naongea na mzazi wangu atagundua basi kama hakuna kilevi ambacho nimetumia, basi kuna kitu ambacho sio cha kawaida kwenye maisha yangu. Mama, mimi ni mwanao, mimi ni mwanao mama yangu. Nimekuita hapa ili nikuombe msamaha mama yangu. Mimi nimekosea, naomba unisamehe mama yangu.
Mimi naona unazunguka sana mwanangu. Umenitoa nyumbani kunileta hapa. Ilipaswa uniambie lengo lako ni nini. Na hivi wewe ni mtoto unayemwomba mama yako radhi au unaongea tu kama unavyoongea na wanawake huko?
La hasha mama yangu, mpaka nimekuita huko, wewe ni mtu mzima na ninajua thamani yako kama mama, na ndio maana nimekuita hapa mamangu. Nahisi labda mimi nimekuita nikupotezee muda wako. Hapana,
Lengo lako ni nini?
naomba unisamehe mama yangu, nimekosa.
Ulishindwa kuniomba msamaha nyumbani mpaka uniite huku? Mimi mamako mzazi unaniita vichochoroni, unitoe nyumbani? Mbona sikuelewi mwanangu?
Mama, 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 mama yangu, mimi ni mtoto wako, unatakiwa ulifahamu hilo mamangu. Mimi nimekuita eneo kama hili, unaniita vichochoroni, labda unahisi mimi ni kitu gani kibaya ambacho naweza nikakufanyia mamangu. Najua thamani yako, ulinilea miezi 9 tumboni mwako. Mamangu, naomba uniamini.
Nashindwa kukuelewa mwanangu. Ni mtoto gani anayezaliwa na mama yake amtoe mama yake nyumbani aje kumwomba msamaha vichochoroni, alafu leo unaniambia sio vichochoroni? Unaongea na mimi kana kwamba unaongea na wale wanawake zako kweli? Sikuelewi. Ila siku zote wanasema eti mtoto akinyea kiganja ukikati, bali unachota maji unachukua unakinawisha, maisha yanaendelea. Nimekusamehe mwanangu, sina budi kukusamehe, maana mimi ni mzazi wako, nilikubeba tumboni mwangu miezi 9. Leo kwa nini sikusamehe? Kwa nini? Nimekusamehe mwanangu, sina kinyongo na wewe tena, bali ninachoomba achana na kiburi kinachokujengea moyoni mwako mwanangu, badilika, kuwa kama mdogo wako. Kwa nini unanipa mawazo? Kwa nini unanipa pressure mimi mama yako? Kwa nini? Babako alishaondoka, mimi ndo nimebaki kama mama yako. Nihurumie basi, fika mwisho useme inatosha, huyu ni mama yangu.
Hupaswi kulia mamangu, unaninyima mimi hata ile nguvu ya kurudia tena kukuomba msamaha mamangu. Mamangu, tuachane na yote mamangu, naomba unisamehe sana, nisamehe mtoto wako mamangu.
Nishakusamehe. Oh, ni mwanangu, nishakusamehe. Na watoto wawili tu, na wewe ndio kifungua mimba changu. Kwa nini sikusamehe?